Hatua za mwisho za kutekeleza mpango wa kuondoa deni kubwa ambalo vyuo vikuu vyenye matatizo ya kifedha vinadaiwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Akizungumza akiwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Muganda aidha amebaini ukaguzi unaendelea ili kulipia deni la zaidi ya bilioni 75.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Muganda, chini ya mfumo mpya wa ufadhili, serikali imeongeza mgao wa bajeti huku ikishirikiana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuondoa takriban bilioni 75 zinazodaiwa kutoka kwa vyuo vikuu.
Now we are in a good position because with the new funding model, the government almost doubled resources to universities. They got an additional 38 billion. So we are beginning from a good place, and this is expected to increase with time. Then the pending bills have been submitted to the Pending Bills Committee, and
Akizungumza katika hoteli ya Lemayian, kaunti ya Naivasha, wakati wa zoezi la kuthibitisha utekelezaji wa CBC katika vyuo vikuu, Muganda alisema kuwa tume ya elimu ya chuo kikuu imetoa miongozo muhimu kabla ya mwaka wa 2029 ambapo wanafunzi chini ya mfumo mpya wa CBC watajiunga na vyuo vikuu.
So far the commission has prepared some guidelines that will help them plan towards implementing the milestones that are needed to be achieved before the 2029.
Mkurugenzi mtendaji wa tume ya elimu ya vyuo vikuu Profesa Mike Kuria alibainisha kwamba ufadhili wa vyuo vikuu ni swala litakatotatuliwa kupitia rasilimali na utafiti, akionyesha kuwa kabla ya kuanzishwa kwa CBC katika vyuo vikuu itabidi kuwatafuta wafadhili na wahisani kwa ajili ya ufadhili zaidi.
And universities are experiencing difficulties in funding. And so the question of alternative sources of income, which could be through mobilizing resources by research proposals and attracting grants from outside, which could also be in terms of the greater linkage with industry, and that's some of the discussion that we are having here.
Kwa upande wake, naibu chansela wa chuo kikuu cha JKUAT Profesa Victoria Wambui aliitaja hafla hiyo kuwa muhimu katika kujadili kuanzisha mfumo mpya wa CBC katika vyuo vikuu kabla ya mwaka wa 2029 ambapo kundi la kwanza la CBC litajiunga na vyuo vikuu.
There are many things we are doing, of course. As the PS has said, we are looking for collaborations with other countries, institutions in other countries. We are writing collaborative proposals for research so that we improve on our grants base.
John Matava, Look Up TV.